Labda ni muhimu zaidi nitoe ombi maalum kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia serikali yake chini ya Wizara ya Kilimo kwamba tuombe zao la miwa ya sukari serikali ilichukulie kuwa kama ni zao, liwe zao la kimkakati. Kama nilivyosema kwamba Tanzania kila mahala miwa ya sukari inalimika, na pia tuwe na viwanda vikubwa, vya kati na vidogo. Najua serikali ya awamu ya sita ni serikali sikivu na serikali imefanya mambo mengi katika sekta ya kilimo kuinua, kusaidia wakulima. Sasa kwenye hili zao la miwa ya sukari tukijitosheleza, nafikiri linaweza likaondoa kabisa malumbano, kwa sababu malumbano haya yameanza tangia awamu ya tatu. Tuliona huko wote tunajua kuanzia serikali ya awamu ya tatu huko nyuma wakati wa Rais Benjamin Mkapa, malumbano yamekuwepo hasa katika wizara hii ya kilimo na hasa sakata hili la sukari. Sasa tatizo hapa, kama tutakuwa na uzalishaji mkubwa, haya maneno yote yataisha, ambayo saa nyingine yamekuwa yakitumika sasa na wanasiasa wamekuwa wakiyatumia kutaka kuyachukua kama ni mtaji wa kisiasa na kutaka kutoana kafara kwa watendaji walioko katika wizara, viongozi walioko wizara. Sasa hili lifike mahala kwamba niombe kwa kuunganisha Wizara ya Fedha, Wizara ya Mipango, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo, kwa kushirikiana kwa pamoja na kuliweka zao hili liwe zao la kimkakati. Mimi nafikiri Tanzania tuna uwezo wa kujitosheleza kisukari na tukawa na ziada hata ya kuuza nje ya nchi. Kwa neema aliyotujalia Mwenyezi Mungu kuwa na ardhi ya kutosha, kuwa na mabonde ya maji, kuwa na maziwa ya maji, kuwa na mito ya maji. Kwa kweli kwa pamoja tunaweza. Mimi ndio ushauri na ombi kwa Mheshimiwa Rais kwamba asikie, kwa sababu swala hili limekuwa linaingiza malumbano yasiyokuwa na tija, yanavuruga wananchi, yanaingiza upotoshaji, na hata baadhi wanatumika kwa ajili ya kutaka kuvuruga na kuwapotosha wananchi na kuvuruga nchi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba swala hili alichukue Mheshimiwa Rais, aliweke katika mkakati ili Tanzania kujitosheleza kwa sukari inawezekana. Ndio fikra za viongozi ambao wanaofikiria wenye akili kubwa ya kufikiria kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni busara sasa hivi kwa viongozi wote, na waomba hasa kupitia bunge, namuomba sana spika wa bunge na nampongeza kuendelea kudhibiti viongozi ambao tuliowapa madaraka kwenda kuwa wanazungumzia mitaani halafu wanarudi na bungeni. Kwa kweli hiyo haitakubalika. Mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa council, siwezi na ujua utaratibu wa kazi unavyofanyika. Sasa mimi niseme tu kwamba matatizo haya ya sukari yalilikumba taifa, serikali ilipambana nayo na matatizo na tukavuka salama. Niombe tu tuendelee kuipongeza serikali, kuiunga mkono serikali na hata Wizara ya Kilimo. Wote tunajua wizara hii ilikuwa imekufa kabisa. Leo uongozi wa chini ya Mheshimiwa Bashe na timu yake, leo Wizara ya Kilimo imeonyesha uhai, imeonyesha kwamba ndio inayoweza kuibeba nchi katika masuala ya kiuchumi na viwanda. Jitihada za waziri na timu yake, leo Wizara ya Kilimo tunaona inavyofanya kazi ya kuleta kutengeneza mabwawa ya umwagiliaji, inavyofanya kazi ya kupeleka pembejeo. Jamani, Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Kama kumpongeza Waziri Bashe, tumpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya. Ameibadilisha wizara, leo wizara ina thamani, leo wizara inamelemeta, wote tunaiona. Sasa mimi ni washauri, tuleteni mtu anapofanya kazi nzuri tumpongeze. Mtamaliza wangapi? Kwa sababu hii nchi matatizo yaliyopo, hata akishuka malaika matatizo hayawezi kuisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niombe na serikali kwamba ijitahidi sasa kurekebisha hizo sheria kama ilivyofanya, kuliko kuwaacha wamiliki wachache hasa wenye viwanda pekee kuagiza sukari na kuwa wenyewe, kwa sababu haya ni masuala ya kisheria wala sio masuala ya kiwizara. Ikae irekebishe ili ifungue milango ya letaji wa sukari. Tukishafungua milango, matatizo haya yataisha, yataisha kulaumiana, yataisha kutafuta mchawi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri la msingi tuone jinsi ya kuishauri serikali, na mimi naishauri serikali tusukume sasa kutengeneza viwanda vingi vije na huku mikoani tuna mabonde mengi, viwanda vya kati, viwanda vidogo vidogo, kama wenzetu wanavyofanya Brazili. Tumuombe Wizara ya Mipango, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo wakae waliweke zao la miwa kwa upande wa sukari liwe zao la kimkakati. Na nafikiri wizara hizi zikishirikiana kwa pamoja na Wizara ya Maji, mimi nafikiri tunaweza tukawa na ziada kubwa ya sukari na tunaweza tukauza paka nje ikatuletea fedha za kigeni. Hizi nchi zote jirani bado wanahitaji sukari, na sisi kama tuna mabonde makubwa ya kutosha, tukiyatumia vizuri kwa kushirikiana kama wizara na sisi wa Tanzania na viongozi wetu, tuna imani tunaweza tukajitosheleza na tukawa na ziada ya kuweza kuuza hata nje kutuletea fedha za kigeni. Kwa hiyo ni muombe sana kijana wangu ambaye kwa kweli nimemkuza mimi mwenyewe kisiasa, Bwana Mpina, Mheshimiwa Mpina, na mheshimu sana, lakini hanifurahishi hata kidogo kwa kila saa kufukua makaburi yasiyokuwa, badala ya kusaidiana na serikali kwa ujumla kukabiliana na changamoto za wananchi zilizopo sasa, ili tutoke hapo, tutoke hapa tulipo, tusonge mbele, tulete mawazo ya kuisaidia nchi, ya kuwasaidia Watanzania, na atambue kwamba katika kuongoza nchi iko busara nyingine. Sio kila jambo lazima uliseme. Serikali haiko hivyo. Bahati nzuri naye amekuwa serikalini, kwamba kila jambo mbona yeye alipokuwa waziri alichoma vifaranga vya kuku, mamilioni ya vifaranga vya kuku kutoka Kenya. Je, hiyo ilikuwa ni busara au ilikuwa ni busara kuvitoa vifaranga kuvirudisha Kenya? Wakaendelea navyo, lakini anajua kabisa vile vilikuwa ni viumbe kama yeye. Mimi nasema kama kulikuwa na, unajua kuna yanaweza kapatikana mapungufu ya hata ya serikali yenye nia njema ya kutaka kuliokoa taifa, kwamba haiwezekani wewe ukafuata taratibu ambazo zinawakandamiza wananchi wote. Tulikuwa na kilio cha kujua kabisa kwamba sukari imefika mpaka shilingi 10,000, kila watu wanalalamika, huku wanalalamika, wanalalamika, kwa sababu tatizo lilikuwa ni zile sheria zetu na soko hodhi la wenye viwanda, uwezo wa kutosheleza ulikuwa haupo katika kipindi hicho. Serikali ilipoamua maamuzi hayo, yawe sahihi yasiwe sahihi, lakini yenye nia njema ya kumsaidia Mtanzania, Hilo ni jambo jema sana kwa sababu ilimsaidia Mtanzania tukaondokana na adha ya sukari, na mpaka sasa hivi kama nchi tatizo la sukari hatuliongelei tena, na nchi imekaa imesimama sawa katika swala la sukari, hakuna tena manunguniko. Na matatizo haya ni sasa serikali tu ni shauri ifanye marekebisho haraka ya kuondoa hizo sheria hodhi za uchumi kumilikiwa na wenye viwanda peke yake, na kuruhusu kuwawezesha Watanzania ambao wanaweza kutengeneza viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo ili tuwe na utoshelezi wa sukari na tuwe na ziada ambayo itatupelekea tuuze hata nchi ya nchi.